Binafsi eneo ambalo linachukua asilimia kubwa sana kwenye ufugaji ni chakula. Chakula ndio ni gharama zaidi pale ambapo unakuwa unafuga kuku. Sasa kutokana na gharama ambazo zipo kwenye chakula, wafugaji wengi sana wamekuwa wakijitahidi kupunguza hizi gharama. Sasa unapopunguza gharama, kuna mbinu nyingi sana unakuwa unazitumia. Kuna baadhi ya mbinu zinakuwa ni hatarishi kwa kuku wako. Nimekuwa nikiwasiliana na wafugaji wengi sana, lakini nilikuja kugundua kitu kimoja. Wafugaji wengi wanadhani wanapunguza gharama kuwalisha kuku wao, lakini kitu kikubwa ni kwamba wanaongeza gharama, lakini pia na kusababisha matatizo makubwa sana kwenye ufugaji wao, na hivyo kufanya wasipate kabisa faida. Sasa ninao ushahidi kabisa wa wafugaji ambao walikuja kwangu na matatizo mengi sana kutoka kwa kuku wao, na nilivyowauliza kwamba ni chakula gani uliwapatia, hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo walikuwa wanawapa kuku wao na kuwaletea shida. Kwa hiyo kwenye hii video nitakwenda kukutajia michanganyo ambayo kama utawapa kuku wako basi unaweza ukawaletea shida. Mara kwa mara huwa ninakutana na wafugaji ambao wanapata shida sana, kuku wao wanakuwa hawatagi vizuri au hawatagi kabisa. Unakuta mfugaji ana kuku ambao wana miezi 6.5, wengine wana miezi 5, lakini hawajaanza kabisa kutaga. Na wengine nikiwauliza, unakuta kuku wanatetea kabisa lakini hawatagi, au kama wanataga hawatagi vizuri. Yani unakuta mtu ana kuku labda 100 anaokota mayai tray moja. Kwa hao kuku ni kwamba hawatagi vizuri. Lakini nikiwauliza kwamba ni vyakula gani huwa unawapa kuku wako, unakuta mtu anakuambia bado ninawapa grower, yani kwamba bado yupo kwenye hatua ya kuwapatia chakula ambacho kinawafanya kuku wakue. Kama utawapatia kuku wako chakula ambacho kinawafanya wakue wakati yeye anahitaji chakula ambacho inatakiwa atage, hatataga, na kile chakula kitamfanya anenepe sana. Jambo jingine ni kwamba unakuta mfugaji anakwambia labda chakula yeye anachanganya tu, yani kwamba mimi huwa ninachanganya tu, nawapa kuku wangu, nachanganya pumba labda na uduvi, nachanganya labda na mashudu, nawapa. Kama chakula utachanganya changanya tu, ni vigumu sana kuku wako kuweza kufanikiwa kutaga. Chakula kinahitaji kanuni maalum, kanuni ambayo itakuwa na mpangilio sahihi wa virutubisho ambavyo vitamfanya kuku wako aweze kutengeneza yai na kisha kulitaga. Jamani, ni kwamba hivi kuku hatagi labda kwa sababu inatakiwa awe na jogoo. Kuku anataga kutokana na chakula ambacho anakula. Chakula ambacho anakula, je, kashamu inahitajika kiasi fulani ili kuweza kutengeneza lile ganda la nje. Methionine na lysine inahitajika kiasi fulani ili iweze kutengeneza kiini na virutubisho vingine vingi. Kwa hiyo unahitaji utaalamu mkubwa sana kuweza kutengeneza chakula ili kuku aweze kutaga. Kama huna huo utaalamu, basi itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kutengeneza kanuni ambayo itawafanya kuku wako watage vizuri. Kwa hiyo suluhisho ambayo wafugaji wengi niliwapatia ni kutumia kanuni ya KingoFarm ambayo ipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hichi kitabu kipo soft copy, kinauzwa shilingi 10,000. Wengi waliotumia hii kanuni kuku wao walianza kutaga, na kama walikuwa wanataga mayai machache basi walitaga mayai mengi. Hii kanuni tumeifanyia tafiti kwa muda mrefu sana hapa shambani kwetu, na sisi huwa tunatumia, kuku huwa wanataga kwa zaidi ya 80%. Kwa kawaida kuku, kama una kuku 100 huwezi ukaokota mayai 100. Unaweza ukaokota labda mayai 85, ujue kuku wako wanataga katika kiwango sahihi. Kwa sababu kuku kuna muda huwa wanaruka. Yaani kuku hatagi kila baada ya masaa 24, kuku anataga kila baada ya masaa 27. Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza akataga mayai mawili akaruka. Kwa hiyo katika wale kuku lazima utakuta kuna kuku 15 hawajataga. Sio? Lakini pia kuna kuku kama utawafuatilia vizuri, kuna kuku ambao huaga hawatagi kabisa. Naweza nikasema sijui kama wagumba hivi, wao huwa hawatagi kabisa. Lakini kuku wao huwa wanakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo huo ndio wastani ambao ninazungumzia. Kuku kama unampa chakula kizuri lazima atage.
Chakula kingine ambacho inatakiwa uepuke sana kuwapatia kuku wako, na nimeshawahi kupata malalamiko, hasa hasa huwa napata malalamiko ya kuku kupata magonjwa kama vile ya kuhara, mihalo isiyoisha, lakini pia kuku kuvaa makoti. Nikiwaulizia sana hawa wafugaji kwamba je, unampa chakula gani, unakuta mtu yaani kuku wake huwa anawalisha mabaki, hasa wafugaji wa kuku wa kienyeji. Yaani mimi binafsi mtu akinipigia simu kuku wake wanashusha mabawa, sijui wanahala, mihalo haiishi, huwa akiniambia kwamba anafuga kuku wa kienyeji huwa namuuliza unawapa chakula gani. Mara nyingi sana wafugaji wa kienyeji huwa wanawapa mabaki kuku wao. Sasa kitendo cha kuwapa mabaki kuku wako yale ya chakula, unakuta labda ukoko wa ubwabwa uliobaki, mfugaji anapitia migawani, anakusanya yale mabaki ambayo wameacha wateja, anakuja anawapatia kuku wake. Sasa ile kwanza kabisa unawapa chakula ambacho hakina mchanganyo sahihi. Yaani mimi kiufupi naweza nikasema kwamba chakula ambacho hakieleweki kina kiasi gani cha protini, kina kiasi gani cha wanga. Lakini pia muda mwingine hivi vyakula huaga vinakuaga vimechacha. Kwa mfano mabaki ya jana mpaka leo lazima yatakuwa yamechacha. Kwa hiyo ukiwapa lazima watapata homa ya tumbo. Jamani, kiufupi ni kwamba kama kitu kinakudhuru wewe, ukiwapa kuku ndio kitawadhuru zaidi, kwa sababu binadamu sisi tuna kinga za mwili nyingi ukilinganisha na kuku. Sasa unaweza ukafikiria wewe mwenyewe ukila vipolo unaumwa. Je, kuku ambaye ana kinga kidogo kabisa unaenda kumpatia vitu kama hivyo? Lazima utapata changamoto, lazima utapata changamoto. Jambo jingine ili hasa kwa wafugaji wa broiler. Unakuta mfugaji anakuelezea kwamba kuku wangu hawakui vizuri. Yaani wanashindwa kufikia uzito sahihi ndani ya siku. Tunajua kwamba broiler ndani ya siku 28 inatakiwa awe ameshapita kilo 1.5 ili uweze kumuingiza sokoni, na wanaonunua pia huwa wanataka huo uzito. Uzuri ni kwamba kama hatafika huo uzito ukampeleka sokoni, utashindwa kupata wateja. Sasa changamoto nyingi nikiwauliza wafugaji huwa wananiambia kwamba labda ninalisha chakula cha kampuni fulani. Unakuta mtu analisha chakula, anataka wape kuku chakula cha bei rahisi sana. Sasa vyakula vya bei rahisi huwa vinakuwaga vina shida. Mara nyingi sana vinakuwaga vina shida. Unakuta kuku wanadonoana na vitu vingine kama hivyo, vyote vinakaa hapo kwenye vyakula hivi vya bei rahisi. Sizungumzi kwamba labda vyakula vya bei rahisi ni vibovu, lakini mara nyingi kwa uzoefu wangu huwa ninaona vinakuwaga vina shida kiasi kwamba vinashindwa kuweka virutubisho vyote muhimu mle. Yaani wanaotengeneza chakula jamani, ni kama sisi tu, ni kwamba wao wana mitaji, wameweza kufungua makampuni, wana mashine za kutengeneza vyakula, lakini muda mwingine wanajua kabisa udhaifu wa watu, wanataka vitu vya bei rahisi. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanapunguza baadhi ya virutubisho ambavyo kwa namna nyingine vilikuwa ni muhimu sana kwa kuku wako. Kwa hiyo wewe unapochukua kile chakula ukawapa kuku wako, ina maana kwamba utawasababishia shida kuku wako, watakosa baadhi ya virutubisho na hivyo mfano tu mimi ambao ninajua pale unapotengeneza chakula cha kuku, kawaida vitu ambavyo vinakuwaga vina protini vinavyosababisha kuku akue vizuri waga vinakuwaga gharama juu sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atataka auze chakula kwa bei rahisi lazima hivi vitu atabania. Sasa ukibania hivi vitu ndio unasababisha udumavu kwa kuku wako. Kwa hiyo nakushauri ukanunua kwa makampuni ya kuaminika, yani chakula ukanunua kwa yale makampuni ambayo unayaamini kabisa kwamba yanafanya vizuri na hayawezi yakakusababishia matatizo yoyote yale. Kwa hiyo hili tatizo linaongozana pia na wale ambao wanakuwaga na shida kuku wao kudonoana. Binafsi kuna kampuni siwezi nikataja hapa, lakini kuku wakiwa wanadonoana tu ukimuuliza mtu unalisha chakula cha kampuni gani, akikutajia unakuta ndio ni makampuni yale yale ambayo yanakuwa yanauza vyakula bei rahisi. Mwisho kabisa ninawakumbusha wanafamilia na wadau wa KingoFarm kuweza kuhudhuria darasa letu ambalo lipo kila siku kwa shilingi 5,000. Unajiunga na hili darasa, utakaa humu kwa muda wa miezi miwili, utapata mafunzo mbalimbali ya namna ambavyo unaweza ukawalea kuku wako kutokea wakiwa vifaranga mpaka wakiwa wakubwa. Tarehe 26 tunaingiza vifaranga bandani. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi sana Kulipia mapema ili uweze kuhudhuria hili darasa pia. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyetu. Tuna vitabu vitatu: Safari ya Ufugaji kina kanuni bora kabisa ya kuchanganya chakula, ufugaji wa broiler, hiki itakusaidia kwa wale wafugaji wa broiler, hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kumfuga broiler. Sisi kawaida huwa tunamvuna broiler ndani ya siku 23 mpaka siku 24, lakini pia mle kuna kanuni bora kabisa ya kumchanganyia chakula kuku wako wa broiler kama unataka kupunguza gharama. Lakini pia tunacho cha tiba za asili ambacho kimetusaidia sana hapa shambani kuepukana na vifo. Tunao zaidi ya kuku 1000 hapa, lakini huwa hatupati kabisa vifo kutokana na aina ya dawa ambazo tunatumia. Lakini pia hata wale ambao wapo kwenye kundi letu walionunua vitabu hiki cha tiba za asili kimewasaidia sana kuepukana na vile vifo ambavyo walikuwa wakivipata walipokuwa wakitumia tiba nyingine. Hichi kitabu kitakusaidia sana. Vitabu vyote, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Nakushauri sana wewe ambaye unataka kuanza kufuga ukapata vitabu vyote kwa shilingi 30,000, lakini pia ukajiunga na kundi kwa shilingi 5,000, jumla 35,000 unapata package yote ya KingoFarm. Asanteni na kwaherini, nawatakia siku njema.